Karibu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, ikiwa bado tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi kizuri, kipindi chenye taaluma kubwa ambayo inahusiana na utabibu, ni kipindi cha Afya Kwanza. Huu ukiwa ni mwendelezo wa ugonjwa wa hypospadia, sehemu ya pili hii, tukiwa bado tunaendelea kukupatia elimu na uone namna ambavyo tatizo hili linaendelea ama lipo linasumbua jamii yetu ya Kitanzania. Lakini kumbuka mtazamaji wa kipindi cha Afya Kwanza, tunao udhamini mzuri kabisa wa New Home Furniture wakitushika mkono kuona tunakuletea elimu hii popote pale ulipo na kukufikia. Usisite pia kutufuata huko kwenye upande wetu wa YouTube channel kwa kuangalia kipindi cha Afya Kwanza, utapata elimu kubwa kabisa inayohusiana na masuala ya utabibu wa maradhi mbalimbali yanayotusumbua. Leo tupo hapa na baadhi ya wazazi ambao wakiwa wana wagonjwa ama watoto ambao wana tatizo la hypospadia ambao wamelitafuta suluhu kwa muda mrefu, na tutakuja kuzungumza nao hapa nikiwa na Bibatuli Juma Mndaro ambaye ni mama mwenye mtoto wenye tatizo kama hilo, na tutazungumza naye tuone namna gani, changamoto zipi alizozipitia katika kufuatilia masuala ya tiba ya tatizo la mtoto wake. Karibu sana Bibatuli katika studio zetu za Zanzibar Cable kupitia Afya Kwanza.
Asante sana mtangazaji.
Haya, Mama Batuli, hebu tufahamishe kidogo historia ya tatizo la mtoto wako lilianzaje na uligundua vipi mpaka kujua kwamba mtoto wako ana tatizo hili la hypospadia?
Asante sana mtangazaji. Kwanza mwanangu nilimgundua mwana tatizo hilo baada ya kutoka hospitali. Nilijifungua hospitali ya Mnazi Mmoja. Baada ya kujifungua siku ya pili yake tukaruhusiwa kutoka. Tulipofika nyumbani, muda wa kumshughulikia mtoto kwa kumkosha. Bibi mtu ndo alikuwa mkoshaji mtoto. Alipokuwa anamkosha mtoto bibi yake kwenye kumshughulikia, kumcheki mtoto, akamuona hana sehemu ya kukojolea. Akaniita kama mama, akanambia, hujaambiwa chochote hospitali kuhusu mtoto? Sijaambiwa, mbona mtoto hana sehemu ya kukojolea? Kumuona kweli hana sehemu ya kukojolea, akabidi tujitayarishe kwa ajili ya kurudi tena hospitali siku ya pili. Yaani siku iliyotolewa siku hiyo hiyo tukarudi tena hospitali Mnazi Mmoja. Tukarudi sehemu hospitali ya Mnazi Mmoja, tuliporudi tukapelekwa Mnazi Mmoja juu kule ghorofa ya kwanza. Tulipofika kule akaangaliwa kweli mtoto hana sehemu ile, tukapata kitanda tukalazwa. Siku ya pili alipopita madokta akaangaliwa kweli mtoto sehemu ya kukojolea hana, itabidi ni siku ya tatu kwa kuzaliwa. Ilipofika siku ya tatu ile ndo mtoto hana sehemu ya kukojolea, lakini alivyochekiwa kwenye kibofu cha mkojo, mkojo hana. Akawa wanaulizana kwa nini mkojo hana na sehemu ya kukojolea hana, mkojo unaenda wapi? Au tatizo liko kwa mama umnyonyeshi? Mimi nikamwambia anamnyonyesha. Itabidi tusubirie labda sio siku ya kufanywa dawa, labda siku ile. Tukakaa siku ya pili ile mtoto akalia sana, akazibuka chini. Yaani sehemu ya kukojolea iko hapa, lakini akatumbuka sehemu nyingine kifupi, akawa anakojolea na chini. Haya, madokta akaambia madokta mtoto kakojoa. Alipokojoa mtoto akaja akamwangalia, kweli mtoto kakojoa, lakini mtoto kakojoa na sehemu nyingine. Lakini nilivyomzaa alikuwa hana gozi la tohara lile.
Okay.
Kwa hiyo nimemzaa kama kashafanywa tohara, lakini hajafanywa, nimemzaa vile vile.
Na uume wake huu ulikuwa katika hali gani yani? Yani ule ukiuangalia.
Yaani ule uume wake upo kama nusu.
Okay.
Yaani ile
Yani mfano kama huu, si ndio?
mfano ule ule, juu kupo sawa lakini chini hakupo sawa, kumfanya kama kukatwa hivi.
Okay.
Alafu chini yake sasa ndo kwenye hicho kitobo kiliozibuka chini yake.
Okay.
Kwa hiyo upo upande, lakini chini hapa mwisho wa kichwa kwa chini ndo kuna kuja ukatoka hiyo tundu sasa.
Sehemu ya yani kama mchoro ambavyo unatuonyesha pale.
Sehemu mchoro sehemu nyekundu ile kama pale.
Okay.
Kwa anakojoa mkojo unatoka kama pale.
Okay.
Alipokuja madokta mtoto kashakojoa, lakini Ndo anakojoa na sehemu sio, maana hapo sehemu husika penyewe hamna tundu, yani hamna kabisa. Alafu pako upande, kile kichwa hakipo kamili, kipo upande mmoja tu, upande mmoja hakuna.
Mhm. Mm.
Haya, daktari akaja, ikabidi ndo matatizo lilikuwa ni mtoto hakojoi, ndo lilofanya tukapata kitanda.
Ndio. Mm.
Madhali mtoto anakojoa, ikabidi tukaruhusiwa, lakini tukaambiwa tunakuruhusu utoke, lakini mtoto asifanyiwe tohara.
Mm.
Hata kama ndo sehemu ya kufanyiwa ile tohara hamna, lakini kama mtoto wa Kiislamu itabidi afanyiwe suna.
Okay. Mm.
Asifanyiwe suna mpaka tuende kule kule hospitali, mpaka awe mkubwa mkubwa. Baada ya miaka 3 tutarudi hospitali kwa ajili ya kufanywa suna au kufanywa chengine chochote anachokijua wao wenyewe madokta. Tukaruhusiwa, tukatoka, tukakaa muda wa miaka 3, tukarudi hospitali. Wakati mwanangu ana umri wa miaka 3 kama na nusu. Maana yake kipindi kile alisema ni mdogo sana, mishipa bado.
Mhm.
Tukarudi tena hospitali muda wa miaka 3 na nusu ile tulirudi hospitali, tukapangiwa tarehe, tukapata kitanda, tukalazwa tena. Tulipopata kitanda wakasema anataka sijui kama ndo kipindi cha kufanywa, alikuwa afanywe operation na sijui ndo afanyie alama, sijui wenyewe. Lakini tulipopata kitanda tukakaa, wakaja wakamfanyia tohara, kuna vigozi fulani wenyewe akavitoa, alafu wakamweka na alama.
Mm.
Alama ya hapo panapotakiwa, lakini wakamweka alama tu na huku chini wakamwekea sawa. Tukaruhusiwa. Tulivyoruhusiwa tukaambiwa tutafanyiwa tena, lakini manake ndo hajafanyiwa bado hapo. Tukakaa. Sasa changamoto ikaja hivi,
Mm.
wazazi wangu wakawa anasema kama ni mtoto, yani kama ni mipango ya Mungu baba.
Kwa hiyo uliingia yani utamaduni tena kwamba hili ni tatizo pengine ni la kimaumbile ambalo Mwenyezi Mungu ndo ameshajaalia, ama pengine kuna historia katika familia yao wa mtoto kama hiyo mpaka wakawa wakasema kwamba wakalichukulia hivyo.
La kimungu
Yaani katika familia ya kwenu nyinyi kuna taarifa yoyote ya mgonjwa kama huyo kwa upande wa kwa baba watoto wako?
sijasikia, hamna, yani sijasikia tatizo wewe mfaraka, yani hiyo kwamba asipelekwe hospitali haijatokea kwa upande wa baba mtoto wangu, imetokea kwa upande wa kwangu mimi hapa.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Upande wangu mimi hapa. Nilimpigia simu baba yangu, mtoto yuko hivi, hakojoi, tukamwambia alikuwa hakojoi lakini anakojoa, lakini anakojoa sehemu sio. Baba yangu mimi ni mtu wa dini, maana ni mipango ya Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio kafanya, Mwenyezi Mungu akosei, Mwenyezi Mungu hivi.
Mm. Yeah. Mm.
Kuna ulemavu mwingine sio kutengeneza, wengine kutengeneza. Yaani ikawa ni maneno vile kama yananitia hofu.
Mm.
Alafu hiyo sehemu yenyewe ni sehemu mbaya, unaweza kumpeleka mtoto akafanyiwa asinyanyuke tena. Sasa mimi kama mama nikaingiwa na hofu, nisije mwanangu nikampeleka kweli nikamkosa mtoto.
Mhm. Ikaja kuwa tatizo. Mm.
Tukakaa wakati mwanangu ana miaka 6 kipindi hicho ndio tukarudi tena, lakini ikawa kuna huo mvutano. Lakini babake akasema turudi hospitali. Lakini ndo yani mimi nikawa naogopa, lakini nikawa naogopa, tukakaa hivyo hivyo mpaka mwanangu akafika miaka 10 tena kasoro.
Mhm.
Ikawa ndo siku hiyo nimekaa ukumbini pale, anatoka chooni sasa, ndo nipo pale, maanake choo kwangu choo panaua, nimekaa namuona anatoka chooni anajikamata.
Mm.
Nikamuuliza, una nini wewe, mbona unajikamua? Akaniambia, mama, nikikojoa naumia. Unaumia eh? Kwani mkojo utoke? Unatoka, lakini naumia nikikojoa.
Ndio.
Nikakaa kidogo kama babake aliporudi kazini, mbona mtoto kaniambia leo akikojoa anaumia?
Anaumia.
Baba mtu akaanza kunilaumu, nilikwambia wewe tuende hospitali, lakini nikawa na itikadi mbaya, itabidi tuende. Tukarudi tena hospitali, ibidi tukae tukaulizia, kuna jirani yetu dokta, tulivyomuulizia akatuambia kipindi cha mishipa ile ipo siku ya Ijumaa, kina siku gani nyingine, lakini sisi tukaenda siku ya Ijumaa.
Mm. Ndio.
Tulivyoenda siku ya Ijumaa tukakuta dokta wa China wawili na mmoja Mwafrika. Akaangaliwa mwanangu, alipoangaliwa yule dokta Mwafrika akatuambia twende kwa Dokta Mwanabaraka kule orofa ya kwanza kwenye sehemu ya operation kwa watoto.
Mm.
Tulivyoenda kule kutana na Dokta Mwanabaraka, akamwangalia, akatuandikia, akatuambia tusubiri kuitwa, nendeni tutawaita. Akakaa kama miezi miwili hivi, nikapata safari hivi juzi mwezi 7 mfungo 3 na hizi, nikapata safari nikasafiri nikaenda nyumbani, lakini huku tunasubiri kuitwa.
Mm. Ndio.
Ikabidi kule nyumbani nisikae sana kwa sababu ndo kama ninasubiri kuitwa. Bahati mbaya nilipofika siku ya Jumanne, wakati narudi Tanga nikashuka Pemba. Niliposhuka Pemba siku ya Jumanne ile jioni, Nikapigiwa simu na Dr. Mwanabaraka, natakiwa nifike Mnazi Mmoja asubuhi saa 1 siku ya Jumatano.
Mm.
Lakini mimi ndo nikawa niko Pemba na siwezi kwa muda huo nikapata usafiri wa kunileta Unguja.
Mm. Ndio.
Tena nikabidi nilale kule Mnazi ule Pemba, nikalala Jumatano ile nikapanda meli nikafika saa 8 Unguja.
Mm.
Nilipofika saa 8 nilipoenda nyumbani ikabidi nisiende tena Mnazi Mmoja. Nikalala siku ya Alhamisi asubuhi nikaenda wapi hospitali kukutana na dokta.
Mm.
Hospitali dokta akaniambia wenzako wamechukuliwa, yaani wenzako walioambiwa waje walikuja, wewe ndo hujawahi, lakini itabidi uende, tutakuita. Nikarudi zangu nyumbani nikawa nasubiri kuitwa.
Okay, na katika kipindi hichi chote mtoto kwa sasa ana umri gani?
Mpaka sasa hivi mwanangu ana umri wa miaka 10.
Okay, na shida gani ambayo anapitia kwa kipindi hichi chote cha matatizo haya wakati mkiwa mnasubiri matibabu yake?
Yaani nilihisi ni kawaida kwa vile baba yangu alivyokuwa ananipa moyo kama ni kawaida, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kalifanya.
Mm.
Mwenyezi Mungu akupi kilema akakunyima mwendo. Nilikuwa nakaa naye tu kama mwanangu wa kawaida tu.
Okay.
Ehe. Lakini kwa wengine wananiambia huyu mtoto unaweza sasa hivi namuona ni kawaida, lakini kwa baadaye anaweza akaja kupata shida akishakuwa mtu mzima, baadaye akawa anataka mtoto, mtoto ndo hawezi kumpata kwa sababu sehemu inayotaka mkojo ipo kwengine na sehemu inataka itoe mbegu kwenda kwa mama ni nyingine.
Mm. Mm.
Lakini ikawa bado najipa moyo, madhali Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kampa hii hali, na yeye ndo anaweza akaja akamjalia akapata watoto.
Mm. Mm.
Nikaja Mwenyezi Mungu akanijalia akaja akapata mtoto wa kiume mwingine.
Mm.
Kipindi chote cha mwanangu hajui kama labda kuna watu wanakojoa na sehemu gani na sehemu gani, kwa sababu mwenyewe ndo wa kiume ndo yeye tu.
Mm. Ndio.
Nilipokuja nikampata mwenzake sasa wa pili, kwenye kimvalisha nguo ile mwenzake si anamuona.
Mm. Ndio.
Akawa ananiuliza, mama, mbona huyu anakojoa sehemu yake iko hapa, mimi yangu iko hapa, mimi nina nini mpaka mimi niko hivi na mwenzangu iko hivi? Nikawa namwambia sasa utapelekwa na hospitali, utaenda ukafanywe kama yeye, mbona huyu hajapelekwa?
Okay. Mm.
Ikawa sasa hivi zile akili anaanza kujiba mwenyewe itakuwa mimi labda nina matatizo, labda mimi nitakuwa nina ulemavu fulani.
Mm.
Kwa sababu naye sasa hivi kashakuwa mkubwa anaanza kujielewa.
Okay.
Kama hivyo.
Na binafsi katika maisha mazingira ambayo kuwa anaishi yeye anahisi kwa sasa imekuwa ni tatizo ama ni kero kutokana na ile hali ambayo anayopitia.
Kwa sasa hivi mwanangu nahisi anajua kama sasa hivi mimi nina ulemavu fulani.
Okay.
Sasa hivi anajielewa kama sasa hivi mimi nina ulemavu fulani, siko sawa sawa na wenzangu.
Mm. Mm. Na baba yake kwa anakaa naye kuzungumza naye swala hili ama
Kuhusu kuongea naye kuhusu
kuhusiana na ile tatizo lake na pengine kuharakisha pengine kwa ajili ya kupatiwa matibabu.
baba, huwa anamwambia baba yake kama tutakupeleka hospitali mwenyewe, inakuwa ikifika siku ya Ijumaa tu, kwa sababu sasa anajua kama ile siku tunaenda siku ya Ijumaa.
Mm. Okay.
Ikifika siku ya Ijumaa tu anauliza, mama, Ijumaa leo nitapeleka hospitali nikatobolewe.
Mm.
Yaani kila Ijumaa ikifika sasa hivi yani ana hamu na ile jinsi alivyo kama wenzake walivyo, ndo na yeye ana hamu awe kama hivyo.
Baba mara baada ya yani babu yake baada ya kuona kwamba pengine hili ni tatizo la Mwenyezi Mungu, alishauri kitu gani yeye? Pengine kuna dua ama kuna tambiko alishauri ama kuna kitu gani baada ya kuona kwamba yeye huku anaona kwamba hospitali pengine tuachane na huku?
Hamna, hajamfanyia tambiko lolote wala hajamfanyia chochote. Yeye baba alivyoona kama ile sehemu ya mkojo ilikuwa hana na kashapatikana sehemu inatoka au muasiri chochote, aliona tu ni mpango wa Mungu, basi aache tu.
Mm. Kwa hiyo hakuna kisomo wala chochote alichokifanya chengine au alichokishauri kufanyika.
Babu yake iko, hatupo naye huku babu yake.
Mm.
Babu yake yupo Tanga, si tupo huku.
Ndio.
Lakini hivi juzi tulivyoenda, tulipiga simu tukawa tuko Pemba, tulikuwa tunatoka huko kwa Tanga.
Mm. Ndio.
Aliuliza tu anaendeleaje mtoto, tukamwambia yuko haumwi, yupo kawaida.
Mm.
Lakini ile nia kwamba tuende tena hospitali, nilimwambia itabidi tufuatilie tena hospitali kwa sababu nahisi kama itakuwa matatizo.
Ulimweleza yeye.
Nilimwambia, lakini hajaniambia kama labda itabidi uende au nini.
Okay. Mm.
Akaniambia haya, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Alisha kipindi hicho ulichosafiri ulikwenda kumkutanisha naye yeye mhusika?
Tulikutana naye maana ndo tumeenda huko kwake, lakini hajamwangalia kama nimwangalie mjukuu wangu ikoje, hajamwangalia hivyo.
Mm. Mm. Okay, kwa hiyo akamuona tu hali yake ya kiafya juu basi akajiridhisha.
Yuko sawa.
Okay. Sawa, mtazamaji wa Zanzibar Cable kupitia kipindi cha Afya Kwanza, bado tukiendelea na mwendelezo huu wa kipindi cha tatizo hili la hypospadia. Tumezungumza hapa na Bi Batuli Juma Mndaro ambaye ni mama mwenye mtoto mwenye tatizo kama hilo, na amezungumza namna ambavyo Hali anayoipitia, lakini changamoto ya maisha ambayo anapitia kwa sasa, na mtoto ambavyo ameshakuwa, lakini bado akiwa anajihisi yuko tofauti na wenzake. Sasa uone ukubwa wa tatizo hili. Kwako wewe sasa, mara baada ya kugundua tatizo hili na kwenda kliniki, kuna elimu yoyote ambayo ya ziada uliopatiwa pengine na madaktari ama na taasisi nyingine juu ya tatizo hili ambalo linaendelea kutokea?
Hapana. Hakuna, yani hakuna elimu nilopata. Maana kipindi hicho tulichokuwa tunafuatilia mara ya kwanza, tulikuwa tunafuatilia tu, tunaenda, tunasumbua, tusubiri tutapata majibu, tunaenda hivyo hivyo. Ilipofika hicho kipindi cha mwanangu alivyolazwa kwa ajili ya kufanywa hiyo mara ya kwanza suna, si ndo operation ya kwanza, si ndo ilikuwa kwa ajili ya kufanywa suna na kuwekwa alama. Alilazwa na dada yangu, maana nilipata ujauzito wa mtoto mwingine.
Ah, okay.
Kipindi mwanangu anafanywa hiyo suna, mimi nilikuwa na ujauzito wa miezi 8. Kwa hiyo Mnazi Mmoja ikabidi nisiende na mimi.
Okay.
Akaenda na dada yangu mpaka anafanyiwa, alikuwa na dada yangu. Labda kama ni maelezo mengine labda aliyapata yeye. Lakini baada ya kutoka kule hospitali alivyofanyiwa vile, alivyomweka alama zao wenyewe, alivyomaliza kuziweka, alivyopona tukawa ndo hatuendi, maana ndo kukawa kuna hiyo twende usende, subiri Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kaeka. Tukawa tunakaa tu nyumbani. Yaani kilichotusukuma sasa turudi tena ni baada ya kumuona yule mtoto akikojoa anahisi anaumia.
Anapata maumivu. Okay. Kwa hilo ndio lililokupeni msukumo, lakini ingekuwa si hilo pengine mngeendelea kubakia kwanza.
Pengine ningekuwa tumebaki nyumbani, maana ndo tuna ile ile itikadi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kaleta, Mwenyezi Mungu mwenyewe atajua afanye nini mja wake.
Ndio kapanga. Okay. Mtazamaji, ikiwa tupo katika udhamini mnono na mzuri kabisa wa New Home Furniture, tuende mapumziko mafupi, tuende tukamsikilize Sheikh Khalidi. Tukirudi naye kwa upande wake anazungumziaje umuhimu wa jando ama wa tohara hii, lakini pia juu ya matatizo kama haya yanapojitokeza kwa watoto. Tukirudi hapo tutakuwa bado tunaendelea na mwendelezo wa kipindi hiki, mtazamaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu katika Uislamu naitwa Khalid Muhammad Mrisho. Karibuni katika maelezo mafupi kuhusiana na tohara ya mtoto wa kiume katika Uislamu. Na tunapozungumzia tohara ya mtoto wa kiume tunamaanisha kumtahiri mtoto wa kiume. Suala la kumtahiri ni suala ambalo limeelezwa na limeelekezwa katika dini ya Kiislamu. Kumtahiri mtoto wa kiume ni suala liloelezwa katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba mambo matano ni katika fitra. Fitra yaani maumbile ya kimwanadamu. Mambo matano ni miongoni mwa mambo ya kimaumbile ya mwanadamu. Akataja katika mambo hayo matano, mmoja katika hayo ni tohara au kumtahiri mtoto wa kiume. Na suala la kumtahiri mtoto wa kiume wanazuoni wamelizungumza sana na wakaeleza nini hukumu yake, wakaeleza nini faida yake, wakaeleza wakati gani ambao ni sunna kumtahiri mtoto wa kiume. Kwamba tukianza na hukumu yake, hukumu ya kumtahiri mtoto ni wajib kwa mujibu wa maelezo ya jamhuri ya wanazuoni wakiwemo Imam Shafi, Imam Malik na Imam Ahmad bin Hanbal. Hawa wao wamesema kumtahiri mtoto hukumu yake ni wajibu, na jambo lililokuwa wajibu, yani lau kama utalifanya utapata thawabu, na lau kama utaliwacha utapata madhambi. Hivyo tuelewe kwamba suala la kumtahiri mtoto ni ibada, na ni ibada ambayo mja anapoifanya kwa nia ya kwamba anatekeleza Maagizo ya dini yetu, maagizo ya mtume wetu, anakuwa anapata thawabu. Ama Imam Abu Hanifa yeye amesema kumtahiri mtoto ni sunna. Kwa hiyo jamhuri ya wanazuoni wao wanasema ni wajib. Imam Abu Hanifa pamoja na waliomwafiki wao wanasema ni sunna. Wakati gani hilo jambo ambalo ni wajib limesuniwa kumfanyia huyo mtoto? Jambo hili limesuniwa kumfanyia mtoto siku ya 7 baada ya kuzaliwa. Si vyema kupitisha muda mrefu bila ya kutekeleza jambo hili. Kuna watu wanafika mpaka wanachukua mwaka mmoja, miaka miwili. Hapana, kinachotakiwa ni jambo lililosuniwa kufanywa, wajibu huu kufanywa jambo hili la kumtahiri mtoto baada ya kupita siku 7. Ile siku ya 7 ndiyo mtoto anafanyiwa hiyo tohara, anatahiriwa, anaitwa jina lililokuwa zuri, ananyolewa nywele zake, anafanyiwa akika. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo ni sunna kumfanyia mtoto anapotimia siku ile ya 7. Kuna faida gani? Faida zipo nyingi na ni faida ambazo zimeelezwa na madaktari wetu kuhusiana na kumkinga yule mtoto na maradhi, kwa sababu ule ugozi unapokuwepo pale unaweza na linatarajiwa zaidi kwamba unaficha maradhi, unaficha wadudu wabaya, bacteria au wadudu wengine wabaya ambao wanaweza au huwa wadudu hao wanasababisha maradhi yaliyokuwa mabaya, ikiwemo mpaka baadhi ya madaktari wanasema hata saratani ile wanaita saratani inaweza ikatokea ikampata mtoto. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya usafi, ni dini ya unadhifu, ukaelekeza kwamba mtoto afanyiwe hayo. Na kama tunavyoelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza, akahimiza kwamba watu au Waislamu wawe wasafi, wawe manadhifu, na Uislamu wenyewe ni usafi, Uislamu ni unadhifu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu ljannata illa nadhif. Uislamu ni dini ya usafi. Kwa hiyo umehimiza mambo ya usafi, ikiwemo kufanya suala la kumtahiri mtoto ni katika suala la usafi. Fatanadhafu, jinadhifisheni, alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, hivyo jinadhifisheni, fa innahu la yadkhulu ljannata illa nadhif, hatoingia peponi isipokuwa aliyekuwa safi. Usafi hisia wa maanawiya, kihisia na kimaana, yote inaingia katika maana ya usafi. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kulitilia mkazo suala la usafi akasema, at-tahur shatrul iman, tohara, kujitahirisha, kujisafisha, kujinadhifisha ni nusu ya iman. Hivyo unapofanya tohara, unapomtahiri mtoto, unakuwa unatekeleza ibada, na ibada yenyewe inaingia katika nusu ya iman. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wale ambao wenye kuyasikia yale yanayotoka na yanayofundishwa na dini yetu na wakayafanyia kazi. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kampuni ya New Home Furniture wanakukaribisha iwe mteja katika maduka yao Ujipatie bidhaa bora kabisa kwa matumizi ya majumbani na maofisini. Wana full set za vitanda, vitu vya ofisi aina mbalimbali kama vile vya medical, makabati ya nguo, makabati ya ofisi, mitungi ya maua, vitanda vya watoto, vitanda vya hostel, sofa set, meza za chakula, mazulia pamoja na madoment, mafriji pia na mafriza. New Home Furniture wanapatikana maeneo ya Mkunazi wa Pili mkabala na Sheli, au unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0777 430505, pia 0777 420377. Lakini pia wanapatikana kwa namba 0655 42 0377. Pendezesha nyumba yako na ofisi yako na New Home Furniture.
Shukran sana New Home Furniture kwa kuendelea kutushika mkono kuona tunaifikisha elimu hii ya afya popote pale ambapo kwa dunia nzima, kwa sababu kutufuatilia kupitia YouTube channel ya Afya Kwanza, elimu hii popote itafika. Lakini kwa upande mwingine huwa tupo hapa katika Zanzibar Cable na tukiendelea kukupatia elimu hii ya afya kupitia Afya Kwanza. Mara baada ya kutoka kwenye mapumziko hapo, tumetoka kumsikiliza Sheikh Khalidi, lakini pia tukapata mapumziko ya tangazo fupi, na sasa tunarudi moja kwa moja na mama mwingine ambaye ana mtoto mwenye tatizo hilo, na si mwingine ni Bi Halima Juma. Tutazungumza naye mawili matatu juu ya tatizo la upande wa mtoto wake, na shida ambayo tuna ama ugonjwa tunaozungumzia ama tatizo tunalolizungumzia ni hypospadia. Karibu sana Bi Halima Juma katika studio za Zanzibar Cable.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Bi Halima, kwa mara baada ya tumesikia hapo mama ambaye amezungumza juu ya tatizo la mwenzake, kwako wewe, hebu tuambie hivi ulianzaje kujua na mtoto wako ulijifungulia nyumbani ama ulijifungulia hospitalini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Halima Juma, ni mama wa familia. Mwanangu nilijifungulia hospitali ya Arahma. Ilikuwa mwaka 2014
Okay.
mwezi wa 5 tarehe 26. Mara baada ya kujifungua tulikaa masaa yanayohitajika hospitali na baadaye tulipata ruhusa ya kurudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani tumekaa na mtoto. Sasa wakati wa kumsafisha mtoto alishughulikiwa, lakini baadaye ikagundulika ana tatizo katika dhakari yake. Bahati nzuri, baada ya kugundulika tatizo lile, kama mzazi nikapewa taarifa zile, na ambaye alomshughulikia ni bibi. Kuliangalia kweli tukaona ni tatizo. Tulikaa, lakini tatizo lile hatukuchukulia uzito kama ni tatizo la kuathiri. Jambo usilolijua siku zote ni usiku wa kiza.
Usiku wa kiza.
Tuliendelea kuwa na mtoto na hali ile, hatukurudi hospitali.
Okay.
Tulikaa mpaka baada ya miezi 6. Alipofika umri wa miezi 6, sasa ilihitajika tumfanyie tohara mtoto kama kawaida.
Ndio.
Nikatoka nikaenda hospitali, nilienda hospitali ya Kibweni kwa bahati kutafuta huduma ya tohara. Tukapata dokta pale, tukapata huduma pia ya tohara, lakini mpaka hapo bado hatujashtuka kuwa ni tatizo endelevu. Na kwa bahati mbaya ile dhakari yake iligandana baina ya dhakari na nyama yake ya chini, kwa hivyo viligandana.
Ndio.
Alifanyiwa tohara na tukifikiria pengine itakuwa ni mwisho wa tatizo baada ya kufanyiwa tohara, lakini hali ilibaki kuwa vile vile.
Na mtoto huyu wakati mlipogundua alikuwa ni sehemu gani aliyokuwa yani mkojo unatoka?
Mkojo unatoka katika sehemu ya juu ya dhakari yake, lakini tundu ya mkojo ipo chini ya dhakari yake,
Kwa hiyo ilikuwa hauko katika hali ile ya kawaida, yani njia ile ya kawaida.
haikuwa katika hali ya kawaida
Okay, na ni kwenye picha hii inayotuonyesha hapa ni sehemu kama hii ya juu, si ndio? Kwenye mstari mwekundu huu.
ya.
Okay. Aha, na baada ya hapo daktari baada ya kutoka pale sasa kwenda kutafuta ile huduma ya kufanyiwa tohara, muliipata siku ile ama hamkubahatika kuipata?
Kwa siku tulokwenda hatukubahatika, lakini kwa bahati tukapewa promise zilivyo, na siku nyingine pia tukafanya mawasiliano ili kumfanyia tohara mtoto.
Mhm. Ndio.
Ilipowadia ile siku alipata huduma mtoto, kafanyiwa tohara. Tuliendelea na hali ile tukijua kuwa tatizo itakuwa lishafika kikomo, lakini kumbe bado.
Mhm.
Tumekaa na mtoto miaka nenda miaka rudi, lakini changamoto ambayo imezidi kujitokeza mpaka nikapata msukumo tena wa kuja hospitali kuu ya rufaa, kuwa mtoto kila akikua ana changamoto akitaka kwenda haja.
Mm. Mm. Kabla hatujafika hapo kwenye changamoto hiyo ya kwenda haja ndogo, hemu tufahamishe wakati huu mlipokwenda kutafuta hii huduma ya kumfanyia tohara ilifanyika na ilifanyika kwa kienyeji ama kwa yule yule daktari ambaye kwa mlikwenda kumfuata?
Huduma hii ilifanyika na haikufanyika kienyeji, imefanyika katika uangalizi kabisa wa kitaaluma, na nilihisi pengine kama ingekuwa ni tatizo basi tungepata taaluma zaidi ya tatizo, lakini hatukuambiwa chochote kuhusu hali ile.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Kwa hivyo hatujashtuka kujua ni tatizo, tuliendelea na maisha.
Mm. Mhm. Mm. Kwa hiyo mara baada ya kufanyiwa akarudi akawa na baadaye mulimwanzisha shule pamoja na madrasa ama
Naam, tuliendelea na maisha kama maisha ya kijamii, anakwenda chuoni, anakwenda skuli, akirudi. Lakini changamoto ambayo imetusukuma mpaka kujua hili ni tatizo, kadiri anakuwa mtoto anatoka nje, anakwenda safari.
Mm.
Mara nyingi nyumbani ilikuwa akitaka kwenda haja anatumia kumvua suruali,
Mm.
lakini sasa ikiwa nje ya nyumbani inakuwa ni tatizo.
Ndio.
Kwa hivyo tatizo lile akiwa nje inabidi akienda haja, akikojoa mtoto mikojo yote ile anaikoga katika suruali yake. Kwa hivyo hii ni changamoto ambayo imenisukuma mie kurudi tena hospitali.
Na tokea kuanza tena mchakato mpya huu wa kurudi hospitali kwa sasa imechukua muda gani?
Sina muda mrefu, ni mwezi mmoja tu tangu kurudi hospitali.
Mm. Okay. Mhm. Na baada ya kurudi hospitali ulipata elimu yoyote juu ya tatizo ambalo analo mwanao?
Na namshukuru Mungu, nilipoonana na dokta nilimuuliza baadhi ya maswali akanifahamisha vizuri kabisa na nikajiridhisha nafsi yangu. Aliniambia kuwa hili ni tatizo, na tatizo hili ili kuondoka basi mwanao anahitaji apate upasuaji ili awekwe sawa katika maumbile.
Okay. Mhm.
Na bahati mbaya pia akalaumu kidogo, mlimfanyia tohara, lakini nikamwambia dokta, hatukujua sie kama ni tatizo, tulichukulia ni hali ya kawaida ya kimaumbile.
Mm.
Akanambia basi, akanizidi kunipa moyo, akanambia basi inshallah saa kheri, tutamuomba Mungu, tutamfanyia tiba mwanao na hali itakaa biidhnillahi.
Kwa hiyo baada ya kupata elimu hile ulirudi tena kwa mzazi mwenzako na kukaa kumfahamisha ama mulikwenda pamoja kufuata huduma hii?
Hatujaenda pamoja kwa sababu ya majukumu, lakini baada ya kupata elimu ile na niliporudi nyumbani nilijaribu kukaa naye na nikamfahamisha hali halisi ya mtoto na nikamwelezea kipi ambacho kinahitajika.
Ndio. Mm. Mm.
Akaniambia basi sawa, tusubiri wao watakapokuwa tayari.
Yani utakapokuwa tayari madaktari.
Madaktari
Aha. Kwa upande wenu nyinyi tayari mmeshakuwa tayari kwa ajili kulifanikisha swala hilo?
tupo tayari, kwa sababu afya kwanza kabla ya yote. Tunalinda afya mtoto.
Okay, hamkupata yani kwa upande wa familia, yani tunazungumzia upande wa familia yako wewe na upande wa familia ya baba mtoto. Hapo mwanzo hakuna ambaye kuwa alijua kama kuna tatizo la namna hile na pengine mkapata ushauri wowote?
Hapana, hatujashtuka kujua ni tatizo endelevu. Hatujashtuka,
Mkalichukulia ni jambo la kawaida na mkaenda nalo.
ni la kawaida na tukenda nalo.
Katika historia ya familia yako wewe, tayari kuna mtu mwenye ambaye kuwa alishapitia tatizo kama hili?
Hapana, sijawahi kusikia.
Na kwa upande wa mwenzako ulishawahi kumuuliza kama pengine kuna tatizo kama hili ambalo limeshajitokeza kwa upande wao?
Pia kanambia hakuna.
Kwa hiyo ilikuwa ni la kwanza na
Ni la kwanza, lakini pia kabla ya hapo nilichukulia kutokana na hali ya ujauzito ambao niliutumikia ulikuwa ni wa mitihani kidogo, kusema kweli.
Okay.
Kwa hivyo nilichukulia pengine hali ile inaweza pia kuwa ni sababu ya kutokea tatizo lile.
Ikaathiri. Okay. Na ukaona kwamba pengine changamoto nilizopitia kwenye kubeba ujauzito wake huyu, kwa hiyo inawezekana ikawa imeambatana na kutokea kwa tatizo hili.
Kabisa kabisa. Kumbe sivyo ilivyo.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable, bado tupo kwenye Afya Kwanza na changamoto tunayoizungumza ama kuna tatizo hili la hypospadia ni ugonjwa ama ni tatizo hili la watoto wa kiume kukojoa katika njia iliyokuwa si ile ya kawaida, yani tunazungumzia njia ya chini ya maumbile yale ya mtoto wa kiume. Kwa hiyo hilo ndilo tatizo ambalo tunalizungumza, hypospadia. Hapa tunaye Bi Halima Juma ambaye naye ni miongoni mwa mama ambaye ana mtoto mwenye tatizo la hypospadia, changamoto ambayo kwa amepitia na kwa mpaka sasa hali ambayo anaendelea nayo. Kwa upande wa tatizo hili mara baada ya kulipata kwenda hospitali, kuna chochote ambacho ulishawahi kuzungumza na wenzako, kushauriana na hili, pengine jirani ama wale jamii iliyokuzunguka kuhusu tatizo hili, na kwa wao wanalizungumzaje?
Hapana, ndugu mtangazaji, ili tatizo sijawahi kulifikisha kwa jirani au katika jamii ya nje ya familia.
Okay.
Naweza nikasema hata familia pia si yoyote ilikuwa inaelewa tatizo hili.
Kwa hiyo ukajua kwamba hili nibakishe nalo mimi mwenyewe tu, na ukaendelea kubakia nalo.
Ya kuwa nalo.
Na ulipokwenda hospitali umeambiwa pia kwamba pengine ubakie kuwa nalo iwe ni sehemu ya siri yako.
Hapana, lakini kama mimi ni mzazi naweza kutoa pengine mawili matatu kwa wazazi wenzangu.
Ndio.
Moja kabisa, inapotokea tukamwona mtoto hayuko katika maumbile ya kawaida, basi tusichukulie ni jambo la kawaida, na pia tusidharau kwenda kwa wataalamu wa afya.
Ndio. Okay.
Lakini na vile vile katika hawa wataalamu wa afya tufike katika sehemu husika ya lile tatizo, na itakuwa ni suluhu ya tatizo letu.
Ndio. Asante sana Bi Halima Juma. Na kwa sasa mtazamaji wa Afya Kwanza kupitia Zanzibar Cable Television, tuende tukapate afya tip. Tukirudi tutaendelea na kipindi hiki.
Alaikum, kwa jina naitwa Asia Muhsin Othman, ni daktari kitengo cha upasuaji Mnazi Mmoja Hospital. Na leo tukipenda kuongelea kuhusu cryptorchidism au undescended testis ambayo inavyojulikana kwa kitaalamu. Ni condition ambayo au ni hali ambayo inakuwa kumechelewa kushuka au kunakuwa hakuna uwepo wa kokwa za uzazi kwa mtoto wa kiume. Na hii condition inatokea kwa watoto wote ambao wametimia na ambao hawajatimia. Na tatizo hili linatokea wakati wa ukuaji wa mtoto akiwa tumboni, kwenye embryonic development ya mtoto. Na hii sana huwa inagundulikana wakati mtoto akisha kuzaliwa, na mtu wa kwanza kugundua anakuwa ni mama pale anapokuwa anamwangalia mtoto wake wakati wa kumkosha, wakati wa kumvalisha nguo, anapomwangalia ndo anapogundua kama kokwa yake moja au zote saa nyingine zinakuwa hazipo. Sasa ni vizuri zaidi kwa mama kuwa wanaangalia watoto wao mara kwa mara, hasa akiwa wanawakosha, kwa sababu ni hali ambayo mtoto si rahisi kujigundua, wala mtoto hawezi kusema kama ana maumivu ya aina yoyote. Ni mama mwenyewe ambaye anaweza kugundua, na ikigundulikana mapema inakuwa ni vizuri zaidi, na ni vizuri zaidi hizi kurekebishwa kabla ya miaka 2, iwe chini ya miaka 2, kwa sababu inaporekebishwa mapema kunakuwa kuna uwezekano mkubwa na kwa asilimia kubwa inakuwa inafanikiwa zaidi ya 80%. Kwa hiyo inakuwa na fertility ya mtoto inakuwa iko vizuri, inarudi vizuri, inakuwa iko active. Iwapo itakuwa inachelewa kurekebishwa ikiwa zaidi ya miaka 2, inakuwa ile mbegu za uzazi kuwa hai kwa ule mtoto inakuwa ni kwa asilimia ndogo sana. Kwa hiyo inaweza kuwa akawa hana mbegu za kutosha ambazo ziko hai, anakuwa fertility yake inakuwa iko very low. Kwa hiyo ni vizuri, ningependa kina mama wawe wanawaangalia watoto wao mapema, hasa wao watoto wao wa kiume wanapozaliwa tokea wako wadogo, wao wanawaangalia zile kokwa zao kama zikiwa zipo, na kama akihisi kokwa moja au zote mbili hazipo, ni vizuri kuja hospitali mapema na kufanyiwa uchunguzi mapema na hili tatizo kurekebishwa mapema, kwa sababu hizi kokwa zinakuwa zipo lakini hazipo katika sehemu ambayo inastahili kukua.
Kampuni ya New Home Furniture wanakukaribisha iwe mteja katika maduka yao ujipatie bidhaa bora kabisa kwa matumizi ya majumbani na maofisini. Wana full set za vitanda, vitu vya ofisi aina mbalimbali kama vile vya medical, makabati ya nguo, makabati ya ofisi, mitungi ya maua, vitanda vya watoto, vitanda vya hostel, sofa set, meza za chakula, mazulia pamoja na madoment, mafriji pia na mafriza. New Home Furniture wanapatikana maeneo ya Mkunazi wa Pili mkabala na Sheli, au unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0777 430505, pia 0777 420377. Lakini pia wanapatikana kwa namba 0655 420377. Pendezesha nyumba yako na ofisi yako na New Home Furniture.
Tumetoka kwenye mapumziko, mtazamaji wa kipindi cha Afya Kwanza, mara baada ya kusikia tumetoka kuwasikia hao wagonjwa ama wazazi wenye wagonjwa wa tatizo hili la hypospadia, ambapo kila mmoja ametoka katika hospitali tofauti waliojifungulia, tofauti na wale ambao wamejifungulia majumbani huko, lakini bado wakiwa wana tatizo kama hili. Na sasa tumerudi na nipo hapa na Dr. Naufal Kasim kuzungumza naye kwa upande wake kujua anazungumziaje swala ya ama tatizo hili la hypospadia. Kwake yeye ana ushauri gani ama anaweza akatuambia kitu gani? Tumeshuhudia hospitali mbili, mmoja akajifungulia Mnazi Mmoja, lakini na mwingine amejifungulia hospitali ya Arahma. Wote wameondoka na tatizo na kuligundulia nyumbani. Dokta, inapotokezea matatizo kama haya na mpaka mzazi anakwenda kujifungulia nyumbani, una ushauri upi kwa madaktari wenzako ama kwa manesi ama pamoja na wauguzi wanaowapokea hawa wakina mama wanaokwenda kujifungulia katika maeneo kama haya?
Asante sana ndugu mtangazaji. Jambo la muhimu kabisa kwanza ni kuziangalia hizi hadithi mbili zilizotolewa na hawa wazazi, na kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri kuwa wote wamejifungulia kama ulivyosema sehemu mbili tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo tukianza wapoenda kujifungua,
Ndio.
tumeona kwa kumekuwa na tatizo kidogo katika hizi hospitali ambapo wamejifungulia. Kikawaida mzazi anakimbilia hospitali ili mambo yote ya utabibu akiondoka pale awe ameshayapata.
Hakika.
Kwa hivyo hawa, ingawa tunazungumza sasa hivi ni miaka 10, miaka 7 nyuma, elimu pia Zanzibar haikuwa kiasi hicho.
Okay.
Hawa madaktari wa kutibu wa maradhi haya hawakuwepo sana. Kwa hivyo pengine hizi elimu pia hazikuwepo hizo.
Okay.
Sasa hivi tunazo taarifa kwa hizi hospitali zinatakiwa kabla mtoto hajaruhusiwa aangaliwe na daktari wa watoto, ambaye katika jukumu lake daktari wa watoto moja ni kuhakikisha sehemu zake zote za kimaumbile ziko sawa, na kama akionekana haiko sawa ni kumshauri mzazi.
Okay. Ndio.
Na siku hizi tunajaribu sana kuwashauri wazazi wote wawili, Baba na mama, kwa sababu inabidi mara nyingine mama akirudi tu nyumbani akianza kutoa zile hadithi, wanaume tunakuwa kidogo wagumu,
Okay, baba na mama. Ndio. Wabishi na wakaidi.
kuwa pengine mmepanga, pengine hivi, pengine hivi. Lakini mara nyingi siku hizi ikitokezea kuna tatizo hili, wanaitwa, anaambiwa mzee lazima aje tuzungumze na nyie kwa pamoja, kwa sababu tukiliachia hili tatizo ndo linazaa huko mbele. Tukianza kuzifuatilia tena hizi hadithi tutaona, kwa mfano tuwasifu mabibi hapa, wote wawili wametuhadisia
Ndio. Kwamba ni bibi ndio mtu ambaye wa kwanza wa awali kugundua, kwa sababu anapenda kupekua na kutathmini maendeleo ya mtoto wake.
wa mwanzo kugundua. Yes. Sasa hiyo kwanza tuwape hongera mabibi.
Mabibi.
Na mimi hata kwenye matibabu yangu mara nyingi wanasema tuwasikilize na mabibi, usiwadharau, kwa sababu wana experience ya muda mrefu.
Ndio.
Na experience sisi hata kwenye udaktari tunaita ni ujuzi. Kwa mfano mie nilomaliza miaka 10 nyuma siwezi kuwa sawa sawa na daktari anamaliza leo, kwa sababu kuna maradhi mengine naweza nikayaona hayamo kwenye vitabu vile yalivyoandikwa, lakini Wazanzibari sisi tuna aina tofauti pengine.
Okay. Ndio. Okay. Mlivyoandikiwa. Ndio.
Ushafahamu? Kwa mfano tukiangalia ile picha ambayo imewekwa ile ya viduara duara pale, utaona kuwa hata Dr.
Sawa sawa.
Mwanabaraka jana alipokuwa anazungumza ile kipindi kilichopita kuwa hizi ziko aina tofauti za tatizo lile la hypospadia, inaanza sijui juu ikenda mpaka chini.
Ndio. Za tatizo lile la hypospadia. Ndio. Ndio.
Lakini hawa watoto wetu leo, unaona hiyo picha hapo, hawa watoto wetu wote wawili wametoka kwa ya pili pale, ambayo ile ya juu kabisa ndio normal, lakini hawa wote wawili haijafika hata pale katikati ya ile dhakar, kwenye ule uume wenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo inawezekana sisi Wazanzibari hatufiki chini.
Hata wale wa kwanza wakati tunazungumza na Dr. Mwanabaraka hakuna aliyefika hatua ile ya chini.
Yes. Unaona? Sasa hii ndio hii inaenda na experience.
Okay.
Lakini yule aliyomaliza juzi tu university atasema sisi tumefundishwa ziko mpaka za chini.
Ndio.
Sawa, kwenye masomo ipo, lakini Wazanzibari ambao sisi ndo tunawatibu inafika wapi?
Ndio.
Sasa mabibi pia wana ujuzi huo, kwa sababu mfano bibi ana watoto, hasa wazee wetu wa zamani wana watoto 10. Watoto wote wale wakijifungua wanaenda
Wanaenda kwake. Kwa hiyo kila anapitia mengi ambayo anayashuhudia.
wote. Kwa hivyo anamwangalia, anajua huyu mbona Nofal alizaliwa yeye uko hivi, mbona fulani alikuwa hivi, mbona huyu inaanza hivi. Kwa hivyo bibi akianza wasiwasi, turudi hospitali.
Ndio.
Of course hili tatizo litakiwa kwanza lijulikane hospitali.
Okay.
Sasa ikitokezea halikuonekana hospitali, bibi akianza kuangalia anaanza kusema hii haijakaa uzuri. Kwa hivyo naomba, kwa mfano kama hapo tunda anaiona sehemu ambayo haistahiki, inakuwa rahisi.
Ndio.
Lakini tumejifundisha nini? Na wazazi pia waangalie, siku hizi kumeingia mambo ya kisasa. Kwa bahati mbaya, mambo ya kisasa yapi? Watoto wanavalishwa sana pampers.
Pampers.
Kwa hivyo hujui kama anakojolea kule kunakostahiki, hujui kama anakojolea chini, we unasubiri pampers imejaa, unabadilisha.
Ubadilishe uende ukatupe, unambadilishia nyingine, kesi imemaliza.
Sawa sawa, usimuona tofauti inavyokuja sasa. Wakati zamani walivyokuwa wakivishwa, pengine wakiwachiwa wacheze kidogo uchi uchi, na kwa rahisi unaona huu mkojo unatokea wapi, au sio?
Ya kugundua. Okay. Ndio.
Sasa kwa sababu ndo tushafika huko mambo ya mapempas na mambo mengine, basi mtu mzazi mbali na bibi na yeye mwenyewe achukue muda kuangalia. Ndio kuna Mwanabaraka hapa juzi alitukumbusha kuwa hawa watoto wanaozaliwa na hizi mara nyingine zile korodani zao pia hazijashuka.
Kuna zenyewe pia zinakuwa kuna tatizo la ziko juu. Okay.
Ehe, sijui ushafahamu.
Ndio, ndio.
Sisi wenyewe hapa au wewe mtangazaji na wale waliokuwa hapa tumesahau kuwauliza hawa watoto wao korodani zao zimeshuka au hazikushuka.
Au zilikuweko juu.
Sijui umeiona hiyo eh?
Ndio.
Kwa hivyo mzazi pia mtoto wa kiume amuhakikishe kuwa ana maumbile yote ya kiume, tundu ya kukojolea iko wapi, korodani zake zimeshatua chini au hazijatua chini. Kwa sababu gani? Wengine wanazaliwa na korodani moja halafu wanachelewa. Na hapa hata kwenye afya tip pale Dr. Asia akatukumbusha kuwa akichelewa ina maana hapati uzazi, inawezekana asipate uzazi, mbali na ile korodani kuja kuwa kensa.
Ndio. Okay.
Huyo watoto wetu hao wenye hypospadia wakichelewa pia tumeambiwa hapati uzazi, kwa sababu mashehe na Mungu mwenyewe kasema vipi, sisi tunakutana na mbegu ambazo zinaruka Inabidi ziruke zielekee mbele katika hali ya kawaida.
Katika hali ya kawaida ile.
Sasa yule mtoto wa pili, mtoto ambaye umeambiwa akikojoa anajirovya, atarusha vipi?
Kwa hiyo atakuwa hawezi. Okay.
Mwenziwe atapata ujauzito vipi?
Hawezi.
Kwa hivyo zile matatizo yake tunaliona jambo dogo, lakini linazaa mambo makubwa.
Matatizo mengine.
Na si hivyo tu, yule kijana hapa tuliotajiwa mama yake katika jambo ambalo sasa hivi analizungumza ni kuwa yule mtoto linampa shida kuwa sasa mimi mwanamme vipi? Bora wanaume yeye hapo ndo kwanza kajilinganisha na ndugu yake, bado ajenda mtaani wakacheza mpira wakaamua kwenda kukojoa.
Katika hali kama hii ndio akaona, akawaona wenzake wakaenda wakakoga.
Si wanaamua watoto wako mpirani mau wapi wanaenda kukojoa.
Ndio.
Sasa anaanza kuona wengine wote wanarusha, yeye mbona harushi?
Weye vipi?
Kwanza yeye binafsi itaanza kumghasi, kwa hivyo anaweza akapata psychological problem sasa yule mtoto, kwa mimi mwanamume yupi?
Ndio. Okay.
Mmemsikia mama hapa kauliza mimi mwanamume vipi? Tena huyu anamlinganisha na mtoto wake, sio je yeye na nani, au sio?
Ndio. Ndio.
Mbali wale waliomzunguka wakijua wanaweza pia wakawa wanamcheka, wewe mwanamume gani ulikuwa hurushi mkojo? Kwa hivyo tuiangalie haya matatizo kwa ukubwa wake. Ndio maana sisi tunapendelea sana matatizo yote ya watoto yamalizike kabla yule mtoto hajaanza kupata fahamu nzuri katika umri wa miaka 6, angalau yale ambayo yanaweza kumletea psychological problem yawe yametatulika.
Dokta, kuna haja ya hawa wanaofanya tohara kienyeji nao kupata elimu kama hii?
Sasa hiyo ndio nakuja pati ya tatu sasa.
Okay.
Daktari kwa bahati mbaya alisahau au nasi aliyomzalisha hakuangalia.
Ndio.
Kwa hivyo tukapewa pointi ya pili, bibi na mzazi waangalie.
Kagundua. Ndio.
Kwa hivyo bibi na mzazi wakishagundua wasiende tena kwa ajili ya tohara, wakimbilie hospitali.
Okay. Ndio.
Lakini la tatu, inawezekana hao wote wawili wakawa hawana experience, hasa mambo ya vijana wa siku hizi,
Wameghafilika. Ndio. Hatuna muda wa kuangalia mambo hayo.
hana muda hata kurudi kwao.
Akitoka.
Zinaanza hizo, ndio mambo ya Ulaya hayo, sio? Mwenyewe mmeoana, mmejifungua, mnamaliza, hamna experience, hamna chochote.
Kitoka hospitali namaliza pale pale nyumbani, imefika siku ya saba kama ambavyo tunachukulia ni sunna kwa sababu tumefunua vitabu vya dini, tunapeleka tu.
Yes. Ya nini unamwita mtu anakuja kunena, ndivyo unapeleka. Sasa bado ina maana Mungu bado katuwekea nafasi ya huyu mtu wa saba, huyu mtu anayeenda kumtengeneza, na yeye inatakiwa sana awe anafuatilia, jamani, vipindi vyetu vya afya kwanza, ili na yeye ajifunze, kwa sababu pengine ndio kishatoka skuli hayupo tena.
Ndio. Okay. Ndio.
Basi angalau akikuta kitu hakiko kwenye hali ya kawaida, tafadhali sana kwanza atutaarifu sisi. Tunafahamu? Na mashehe tunajua Ustaz Khalid hapa kazungumza kuhusu sunna ya tohara, lakini vipi dini yetu inatuambia ikitokea dharura?
Ndio. Ndio.
Hebu tumsikilize Ustaz Samir, yeye anasema vipi? Maanake dini yetu sisi tunajisifia sisi ina mambo yote, ina mambo ya kikawaida ambao watoto wote wamezaliwa okay, na inayo mambo pale inapotokezea dharura. Hebu tusikilize.
Basi wacha twende tukamsikilize Sheikh Samir na yeye akitutanabahisha namna gani na njia gani zile imara pengine itakapotokezea ikiwa kuna tatizo ama shida ya hypospadia kwa mtoto kwenye upande wa tohara.
Ule mtoto na kidonda kinapata kupoa mapema, kwa sababu kadri anavyokuwa na nyama mpya zinaweza na ngozi mpya zinaweza kujiweka upya. Kwa hivyo umbile lake linakuwa katika hali nzuri zaidi. Ndio maana ikawa kila akifanyiwa mapema inakuwa uzuri zaidi, hata maumivu yanakuwa madogo. Sasa hivyo kwa maana hiyo basi, inapotokezea madaktari penye dharura wakasema kwamba hapana, huyu mtoto kutokana na hali yake sasa hivi akifanyiwa khitani atadhurika, au kutokana na kitabibu huyu anatakiwa akae miaka 5 pengine ndio aje kufanyiwa khitani, basi lazima katika hali kama hiyo wasikilizwe madaktari, madhali ni waaminifu, na yeyote atakayelazimisha kufanyiwa khitani mtoto mdogo katika hali ambapo anaweza kupata madhara, mtu huyu anapata dhambi kisheria kwa jumhuri kwa wanavyuoni wote, kwa sababu ndani yake anasababisha madhara kwa kufanya jambo la sunna. Khitani yenyewe ni wajibu, lakini kufanya mapema ni sunna. Kwa hivyo kule kulazimisha kufanya usunna kwa kumtia madhara mtoto ni dhambi. Ni dhambi kubwa kabisa, kwa sababu unamdhulumu mtoto aliyokuwa hana khiari kufanya jambo lake. Madaktari watangulizwa wanavyosema, na hapo ndipo utakapoona uzuri wa Uislamu kwamba kila takhasus anapewa mtu wake aiamulie yeye kutokana na utaalamu wake.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiingize mikono yenu katika maangamizo mkajiangamiza wenyewe katika mambo yenu. Qur'an, hadithi za Mtume, kaida kisheria inasema la dharara wala dhirara, hakuna kudhuru wala kudhuriana wala kusababisha kudhuru, hakuna mtu kutoa madhara katika jamii. Ukiona hili nikilifanya linamdhuru mwenzangu, jizuie. Hapo sasa ndipo tunapokuja kuona uzuri wa Uislamu. Mtoto akiwa ana matatizo, basi daktari akisema huyu afanywe khitani anapokuwa na miaka 7 mfano au 6, lazima asikilizwe na yule mtoto yule atafanyiwa khitani wakati ule, wala hakuna dhambi wala kosa wala kulaumiwa. Bali kinyume chake, kama atalazimisha mzee kumfanyia khitani mtoto yule, hali ya kuwa kuna madhara madaktari wamesema atayapata kwa hali yake maalum yule mtoto, basi hapo itakuwa ni dhambi. Wazee hao wanachuma, wajihimize sana kuwasikiza madaktari, na madaktari wawe waaminifu katika hali kama hizi, wanapotoa nasaha zao ziwe za kweli, ziwe ni zenye ambazo zinakwenda kutokana na miko kazi zao. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kauli za viongozi wa dini hao, Sheikh Samir naye akiweka la kwake na kutilia mkazo ama umuhimu wa kulinda afya, hususan ikiwa kuna tatizo. Tuache sunna kukimbilia wakati kuna tatizo na linaweza likapeleka madhara kwa mtoto wetu. Na ikiwa amesema hapo, ikiwa kuna tatizo ambalo kwa limejitokeza ukifanya basi unapata dhambi. Sasa tutaangalia kama ni bora suna ama tupate madhambi, kwa sababu itakuwa tumedhuru afya ya mtoto wetu ama ya kijana wetu. Hivyo kwa sasa hivi kwa nukta hiyo basi tunakwenda kukamilisha na Dr. Naufal hapa ushauri wake kwa jamii, lakini pamoja na wale watu wanao zifanya tiba hizi za masuala ya tohara, ushauri wake, lakini kwa wazazi watarajiwa, lakini na wale ambao kwa tayari wameshaingia katika majukumu hayo. Dokta, kwa nukta ama kwa machache kabisa, kwa sababu muda hatuna tena, kwa uchache kabisa, una ushauri gani kwa jamii pamoja na wale wafuatiliaji?
Asante sana, asante sana. Ukimwangalia Ustaz Khalid na Ustaz Samir wote wametupa, au na dini yetu imetupa siku 7.
Ndio. Siku 7
Jamani, hizi siku 7 ndio siku muhimu. Siku 7 mchunguze mtoto wako
ndani ya siku hizo.
unavyostahiki, yani haki yake. Yani ukimaliza hizi, kabla ile siku yako ya 6, kabla hujaenda kufanya tohara, ujiulize kimaumbile, haya maumbile yako sawa au hayapo sawa? Ikiwa hayako sawa, basi tunakuomba, na mashehe wametuambia hapa kuwa unaweza ukachelewesha, tafuta madaktari wanaojua sasa, sio wa tohara hapa, ambao wanatakiwa wao ndio wako advice kuwa sasa itabidi tusubirie.
Ndio. Ndio.
Wao watakwambia uzuri wa tatizo hili linaweza likatibika uzuri ukiwa umri fulani. Na wao kwani ni madaktari wanasema asifanyiwe hii tohara mtoto ikiwa na tatizo hili, kwa sababu ile ngozi kama alivyosema Dr. Mwanabaraka hapa, wao wanaihitaji
Ndio. Kwa ajili ya
kurekebisha ile sehemu ambayo imetoboka, wanaitumia na ile ile ngozi katika kurekebisha yale mambo. Kwa hivyo ndio maana wao wanasema kwanza usitoe, italeta pengine tundu itakuwa iko wazi, huyu mtoto sasa hivi unaona anayepata tabu, anayeumia, ina maana anapata infection mara kwa mara, lakini at the same time pengine wanahitaji ile ngozi yenyewe katika kunya.
okay. Tabu.
Halafu jambo jingine, mtu jambo lolote ukitaka kulijua uzuri basi lisome. Kwa hivyo hawa wanaofanya tohara lazima wasome pia kuwa ikiwa mtoto gani siruhusiwi kumfanyia tohara.
Okay. Okay.
Ikiwa wataweza hizo, basi tutafanikiwa, hili tatizo litaisha. Kwa sasa hivi nilikuwa na wenzangu pale, sisi kipindi cha Afya Kwanza, kwa hivyo kwa kusema ni ZOP ikishirikiana na Zanzibar Cable, tunataka hili hawa watoto ambao wamebaki tuwasimamie wafanyiwe operation kabla kipindi cha miaka 7, kwa sababu tumemwona huyu mtoto alivyoanza kufika miaka 7 tayari ameanza kuwa haoni raha tena.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo ina maana tunaweza tukawachelewesha chelewesha angalau mpaka miaka 6. Watoto yoyote ambaye anazaliwa na hypospadia, sisi tunataka tuungane kulitengeneza hili, wafanyiwe upasuaji kabla ya umri wa miaka 6.
Ndio.
Kwa hivyo wenzetu wa Mnazi Mmoja, kama kutakuwa na tatizo lolote inahitajika na sisi kuleta mchango wetu, tutajitolea kwa hali na mali ili tuje tuisevu watoto wetu kwenye mambo ya psychological problem.
Ndio. Asante sana Dr. Naufal. Ni fursa hiyo ambayo kuwa imetoka kwa upande wa Afya Kwanza.
Mara baada ya kuona ile changamoto ambayo kwa inaikuta jamii yetu hususan katika tatizo hili la hypospadia, watoto hawafurahii maisha ambayo kuwa wanaishi. Baada ya kuliona hilo, basi mkazo umetiwa hapo, msisitizo na mzalishaji wa kipindi cha Afya Kwanza Dr. Naufal Kasim, kwamba tatiliwa msisitizo ili tuone wale ambao wapo na tatizo hili basi na wao wanapata kipaumbele, hususan wale ambao wameshakuwa na umri mkubwa, kwa sababu ni changamoto kubwa inayojitokeza kwa upande wao, ni huzuni na ni masikitiko. Jiangalie wewe, ikiwa ni mwenye tatizo kama hilo, ungelichukuliaje? Hivyo unavyojichukulia wewe, basi na yeye ndivyo ambavyo anajisikia. Shukrani sana kwa wale wote ambao waliungana nasi katika kufanikisha kipindi cha Afya Kwanza. Shukrani sana hapa Dr. Naufal ambaye ni mzalishaji, lakini shukran Abdul Khator, yupo pia Juma pale. Shukrani sana kwa niaba yao. Basi naitwa Ali Abdullah Gulam, tukutane tena panapo majaliwa yake Manani wiki nyingine inayofuata ndani ya Afya Kwanza. Tuangalie ni kipi tutakachokwenda kukizungumza, lakini bado hatujamaliza na hypospadia. Tutaendelea kukuletea ili uone kwamba tatizo hili lina ukubwa kiasi gani katika jamii zetu.
Kampuni ya New Home Furniture wanakukaribisha iwe mteja katika maduka yao ujipatie bidhaa bora kabisa kwa matumizi ya majumbani na maofisini. Wana full set za vitanda, vitu vya ofisi aina mbalimbali kama vile vya medical, makabati ya nguo, makabati ya ofisi, mitungi ya maua, vitanda vya watoto, vitanda vya hostel, sofa set, meza za chakula, mazulia pamoja na madoment, mafriji pia na mafriza. New Home Furniture wanapatikana maeneo ya Mkunazi wa Pili mkabala na Sheli, au unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0777 430505, pia 0777 420377. Lakini pia wanapatikana kwa namba 0655 42 0377. Pendezesha nyumba yako na ofisi yako na New Home Furniture.